Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa. Kutokea hapa utakwenda kupata taarifa za kimichezo za kitaifa na kimataifa na zile ambazo zinaendelea kujiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Na kwa hiyo ambaye ndo mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli hii, ni kuombe usubscribe hapo chini ya video yako, bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila na taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video hizi zetu hewani. Na kwingineko katika taarifa za kimichezo, tukianza kule katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambapo wamepokea taarifa inayodaiwa kuwa klabu ya Mamelodi Sundowns imetuma ofa kwa Simba kumuhitaji Kibu Dennis na kudaiwa uongozi wa Simba hawapo tayari kukubali au kukataa ofa yao. Uongozi wa miamba ya mtaa wa Msimbazi umesema hawajapokea ofa kuhusiana na suala hilo na kutakuwa na mshambuliaji huyo na wapo katika mipango ya kuimarisha kikosi cha timu hiyo katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo. Hata hivyo, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba ndugu Ahmed Ali amesema katika meza ya klabu hiyo au yoyote kuhusu ofa inayohitaji huduma ya mchezaji wao huyo au mwingine, kwa sasa wanafikiria kuimarisha kikosi cha timu yao ili kuongeza ushindani katika michezo iliyopo mbele yao. Amesema mashabiki wasiwe na wasiwasi juu ya taarifa hizo. Hakuna taarifa aliyopokea kutoka kwa uongozi kuhusu kupokea ofa katika klabu yoyote nje ya nchi ya Tanzania kuhitaji huduma ya mchezaji wao Kibu au Willy Onana anayehusishwa na klabu ya JS Kabylie ya kule Algeria ambayo ni klabu anayechezea Msuva. Hata hivyo, hawa wachezaji wako kwenye mpango wa kocha wetu Abdelhak Benchikha. Kwa sasa tunahitaji kuboresha kikosi cha timu kama ulivyoona tumeshatambulisha wachezaji watatu wakiwemo Sare Kalabaka, Babacar Sarr na Lakada Chasambi, na hivi karibuni tutamtambulisha nyota mwingine. Tunahitaji kuongeza mtu, na hiki kipindi sio cha kuondoka wachezaji muhimu kwa kuuza au kwa sababu ni muda wa kuboresha kama ilivyo kwetu, tunaboresha timu kulingana na nafasi zilizopendekezwa, alisema Ahmed Ali. Ameongeza kuwa uongozi umeamua kumwachia majukumu yake kocha mkuu wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Benchikha kwa kutoingilia mambo yake, hasa katika kuhakikisha Simba inakuwa imara na wachezaji kujituma kwa kupambania timu. Ni kweli kocha Benchikha ni mkali na huwa anahitaji mchezaji kufuata maelekezo yake kwa 100%. Ndiyo maana sasa hivi tunaona jinsi ya wachezaji wanavyojituma na kupambana uwanjani tofauti na ilivyokuwa awali, amesema meneja hiyo. Imedaiwa kwamba mchezaji Kibu Dennis kwa tetesi anadaiwa kutaka kuchukuliwa na timu kutokea kule South Africa Mamelodi Sundowns. Na haya yalikuwa ni majibu kutoka kwa msemaji au kiongozi wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba ndugu Ahmed Ali. Hata hivyo, dili la Peter Banda kusaini Singida Fountain Gate limetibuka baada ya mchezaji huyo kuwa na mawasiliano mazuri na klabu ya KMC. Singida wanakabiliwa na changamoto ya fedha kutokana na kupigwa faini nyingi na FIFA. Kocha mkuu wa klabu ya Simba pamoja na uongozi wa timu hiyo imepanga kuachana na wachezaji baadhi wa kigeni na wengine kuongezewa mikataba ya muda mfupi. Baadhi ya majina ambayo yapo kwenye hatihati ya kufutwa ni Chama, Clatous, Saido Ntibazonkiza na Aubin Kramo pamoja na Moses Phiri. Hawa ni moja kati ya wachezaji ambao wanadaiwa kupunguzwa au kutolewa katika kikosi cha timu ya Wekundu wa Msimbazi. Hizi zilikuwa ni taarifa za kimichezo, na wewe mwanamichezo wangu ambaye umeendelea kuungana nami, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Kukumbushe kama bado hujabonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako, ubonyeze ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikukumbushe usisahau kuniandikia ujumbe wako mfupi kwenye uwanja wa message, kushare, like pamoja na kucomment. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami kwa kipindi hiki chote. Nikutakie siku njema. Bye bye.